Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa akaunti yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, hujambo na karibu tena katika kupata mwendelezo wa kisa chetu kile pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya Season 2, na leo tupo katika sehemu ya 23. Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya Season 2 episode ya 23. Kabla ya kuangalia episode ya 23, ni kuombe wewe ambaye hujani subscribe, tafadhali subscribe sasa ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Mwezi wa 12 inshallah tarehe 31, dua kubwa sana ya kufunga na kufungua mwaka. Usikose kujiungamanisha katika dua kama hiyo ambayo itakufungulia vitu vingi vizuri katika mwaka unaofuata kama Allah atatujalia kufika. Sehemu ya 23. Kabla ya kuangalia sehemu ya 23, jikumbushe kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo Sofia yuko ndani mwake amelala usiku, lakini akamuona Sariu yuko mbele yake ameshika mtoto. Nini kiliendelea sasa? Na tusonge mbele. Naam, Sofia baada ya kuamka alistaajabu sana kumuona Sariu yuko mbele yake. Sofia akitazama ni usiku, lakini anamuona mtu ameshika mtoto mbele yake. Akamwambia, samani, vipi, umeingiaje na mbona hivyo? Hapana, hapana, usio na wasiwasi. Nilikuja hapa, nimegonga sana mlango wako, lakini nikaona kimya, nikajua umepitiwa na usingizi. Nilipogusa mlango nikakuta mlango uko wazi, ndio nimeingia ndani. Unalalaje hivi na mtoto unamwacha katika mazingira kama haya? Dunia imeharibika hii, anaweza akaibiwa huyu mtoto. Sofia alivyopata yale maelezo kutoka kwa Sariu hakuyaelewa. Anamwambia eti nimeacha mlango wazi. Je, na mlango mkubwa huko? Kwa sababu nyumba anaoishi Sofia ni nyumba ya wapangaji. Kwa hiyo kuna mlango mkubwa ambao ni wa geti, alafu kuna ukiingia ndani ndo unakutana na chumba kimoja kimoja. Na kawaida geti lao ikifika saa 2 tu usiku huwa linafungwa na kila mtu ana funguo yake, ambaye akiingia katika wapangaji anaingia na funguo yake mwenyewe. Sasa kilichomshangaza Sofia ni kuona huyu bwana akaingia kwenye geti kubwa na mpaka ingia ndani kwake. Kuhusu geti kubwa sijui vipi, lakini mimi nimefika hapo nimemwona kijana mmoja yuko hapo mlangoni, nikamwambia mimi ni mgeni wa Sofia humu ndani. Kwa hivyo akaniambia nipite. Kijana? Kijana gani huyo? Sasa jamani mimi nitamjuaje tena? Mjadala ukawa mrefu, lakini ikaonekana kama vile Sariu hakutaka mjadala kwa sababu maswali yamekuwa mengi kiasi ambacho yamemfanya kuwa na wasiwasi Sofia. Kwa hiyo Sariu akahamisha mada akasema, ona mtoto anaumwa huyu. Alafu mbona hujaniambia kama mtoto ni mgonjwa? Mguse mwili wake. Sofia anajua mtoto wake si mgonjwa, ni mzima tu. Lakini kilichoshangaza ni kweli alipomgusa mwilini akamkuta mtoto ana moto kama vile pasi, anaunguza kabisa. Sofia akasema, kweli ndio maana alikuwa anaweseka weweseka hapa. Sariu akamwambia, unaona sasa unalala hata una habari na mtoto. Haya, sasa inabidi mtoto apate matibabu. Sofia akasema, saa hizi tutampeleka hospitali gani au umekuja na gari? Sariu akasema, ndio, niko na gari, twende tumpeleke hospitali. Wakatoka nje wakaingia kwenye gari. Walipoingia kwenye gari, Sofia amekaa upande wa kushoto, Sariu amekaa upande wa kulia. Gari inaanza kutoka tu, Sofia akapitiwa na lepe la usingizi. Kumbe shida ya Sariu sio kumpeleka mtoto hospitali. Shida yake ilikuwa anataka amchukue mtoto huyu kwa sababu ni mtoto wa kijini. Kila baada ya muda fulani kuna mambo fulani majini huwa anafanya kama matambiko ili kumtambikia mtoto akikua akue katika mazingira mazuri. Sasa hawezi kumfanyia tambiko pale Kwa hivyo akawa amemchukua pamoja na mama yake. Sasa wakati Sofia amelala kusingizi kidogo, Sofia akaanza kupata ndoto. Aliota hivi, aliota wameenda katika mji mmoja, mji mzuri sana, lakini ina watu mfano wa Afkasti hivi, yani kama ni wazungu na Waafrika, Mwarabu na Uafrika, Msomali labda na Mwarabu, yani wale watu rangi zao ni Afkasti, lakini kuna kama sherehe inafanyika, halafu yeye ndo amembeba mtoto, halafu yule mtoto anampitisha katikati kama hivi kuna moto, anampitisha kwa juu, alafu watu wanamwagia mwagia maji. Lakini wakati wanamwagia vitu kama maji, yule mtoto akaongea. Yupo kwenye ndoto, Sofia anaota hivyo, yule mtoto akaongea. Alivyoongea akasema hivi, lini nitakuwa katika ufalme wangu na mimi nataka kushika hatamu yangu. Yule Sariu sasa akawa anamjibu, anamwambia tulia, uko sehemu salama, hapa nilipokukabidhi utulie, usionyeshe dalili yoyote kwamba wewe ni nani. Ukifanya hivyo utaingia kwenye matatizo. Ukumbuke mimi nakulinda wewe, kwa hiyo kuwa mpole, usilete tabu yoyote. Wakawa kama watu wanacheka, wanafurahi, wanaruka, lakini yule mtoto alivyomuona Sofia alimwona ni kama mtoto anaanza kutembea. Yani yeye yuko na mtoto mchanga, lakini anamuona kama mtoto anaanza kutembea kwenye usingizi. Baada ya muda kidogo, Sofia alistuka usingizini. Alipostuka, Sofia akajikuta yuko pale pale kitandani, amelala na mtoto wake na Sariu hayupo. Sofia alimshtua sana, akiangalia saa ilikuwa takriban saa 8 au saa 9 za usiku. Mtoto akaanza kulia kama anaweweseka. Sofia akitaka kumpa ziwa, maziwa hayatoki, mtoto analia. Sofia akalala katika hali ile mpaka asubuhi. Tuachane na huku, tuje tuangalie upande wa Shukairia. Naam, kwa upande wa Shukairia amempa taarifa baba yake mzee Adali kwa yale ambayo aliyaona kule Swamsam alipokwenda kukutana na Zura Binta. Adali akasema hiyo ni ukoo hatari sana wa majini, ukoo ambao upo karibu na sisi, lengo lao ni kututeketeza sisi wote ambao tunaishi nchi kavu. Hao sio viumbe wazuri, tunatakiwa tufanye kitu, lakini pia ni viumbe wenye mali nyingi sana. Hao viumbe tunatakiwa tudili nao. Shukairi akasema, baba, nipe kazi tu, mara moja tunamalizana nao. Adali akasema, subiri kwanza, ngoja niende aliko Abalqasim, kuna vitu nataka nizungumze naye. Naam, Adali alikwenda moja kwa moja mpaka kwa Shekhe Abalqasim. Wakati wanapiga stori na kuongea hapa na pale, mara simu ya Abalqasim ikawa inaita. Kuita, sauti iliyosikika ni ya mwanamke ambaye alimpigia simu huku akiwa analia. Anamwambia, Shekhe Abalqasim, samahani sana, kuna dharura nyumbani kwangu. Mwanangu amerudi shule, amedondoka ghafla tu, mpaka sasa hivi anatoa povu tu. Daktari yuko hapa, amemfanyia vipimo vyote, lakini hakuna kinachoonekana. Kapima kila kitu, presha na nini, hakuna kinachoonekana. Daktari anahangaika kufanya kazi. Baba yake hataki mimi nitafute mtu yoyote wa kufanya dua ama maombezi. Mimi nimekupigia simu shekhe, naomba uje kwa dharura tu, uje unisaidie. Abalqasim akasema, sasa kama daktari anafanya kazi yake na baba yake amesema hahitaji mtu yoyote wa kuja kufanya dua wa maombi, sasa mimi nakuja kufanya nini? Yule mama akamwambia, samahani Sheikh Abalqasim, nimekuomba mimi ukija hapa mimi nitajua cha kufanya. Najua kabisa mwanangu anapata shida, inawezekana kuna tatizo lingine, kwa sababu kila nikifuatilia katika channel yako ya YouTube huwa najifunza vitu vingi sana. Nimegundua kuna tatizo kwa mwanangu, tafadhali naomba uje umsaidie. Abalqasim akamwambia, sawa, ngoja nifikiri, ni maeneo gani? Yule mwanamke akasema, hapa nilipo ni Gongo la Mboto. Abalqasim, Gongo la Mboto? Mimi nipo Kigamboni, kutoka hapa mpaka kufika hapo huyo mtoto atakuwa katika hali gani? Akasema, nina hakika utamkuta, kwa sababu hivi ninavyomuona huyu mtoto atakuwa ni mapepo tu amempanda, naomba uje kumsaidia tafadhali Sheikh. Abalqasim akamwambia, haya, subiri nitakupa jibu, nipigie baada ya dakika 5. Akasema sawa. Adali akamwambia, imekwaje?
Abalkasim akasema, nimepigiwa simu hii, nahisi kama kuna tatizo mahala. Ahdali akacheka kisha akamwambia, ndio, tatizo lipo. Akamwambia, tatizo gani? Akasema, huyo binti ukifika waambie hivi, huyo binti alikuwa yuko barabarani anatembea huku anakula vyakula barabarani. Alinunua kitu kama karanga au kitu kingine alikuwa anakula. Sasa kuna jini alikutana naye akawa ametamani kile anachokila. Yule jini ndo akamvaa. Abalkasim akasema, Sheikh Ahdali, unataka kuniambia kumbe tunapotembea barabarani na kula vyakula ovyo kuna majini huwa wanaweza kukuvaa? Ahdali akasema, ni katika hatari kubwa sana nyinyi ngurumbili huwa mnafanya. Ni hiyo, yani unanunua kitu alafu unatembea huku unakula. Majini ni mahasidi sana na ni mafisadi. Akikuona namna ile anakuhusudu. Kwa hiyo huyo amehusudiwa na jini, na huyo jini ameingia katika mwili wake, na ni katika majini wakorofi sana. Hapa ninavyokuambia, ukichelewa unaweza ukakuta huyo mtu hayuko duniani. Abalkasim akasema, subhanallah, sasa nifanyaje? Sheikh Ahdali akamwambia, ukifika dawa yake ni moja tu ambayo nitakukabidhi. Ukienda ukifanya hiyo, watu wengi waliovamiwa na majini wabaya, aidha barabarani au chooni au popote pale, na hao majini ndio hutumika sana kuwavamia hata watoto wadogo. Ndio maana tumekatazwa watoto wasitembee baada ya swala magharibi barabarani, wala asiwe nje ya nyumba zao ila kwa dharura tu, kwa sababu muda huo ndio majini huvamia watu. Huyo jini anaitwa ifiritu minal jini, ni majini hatari sana, ndo alomvamia huyo binti. Abalkasim akasema, kwa hiyo dawa yake ni nini? Ahdali akamwambia, dawa yake ni tabafur. Abalkasim akasema, tabafur? Tabafur ni nini? Ahdali akasema, maana yake ni taina, balgham na fukhur. Taina ni dawa ambayo ataichukua kwa ajili ya kupaka. Balgham ni dawa ambayo ataitumia kwa ajili ya kula, na fukhur ni dawa ambayo ataitumia kwa ajili ya kujifukiza. Abalkasim akamwambia, sasa nitazipata wapi? Ahdali akamwambia, katika zawadi nyingi ambazo nimewahi kukupa, hii sijawahi kukupa. Kwa mara ya kwanza nitakupatia tabafur. Hii tabafur ni dawa kiboko ya majini na mashetani na watu waliolishwa uchawi kwenye miili yao. Kama kuna mtu yeyote aliwahi kulala akaota ndoto anakula chakula usingizini, basi akitumia tabafur hivyo vyakula haviwezi kumletea madhara yoyote. Lakini pia watu waliovamiwa na majini wakatiwa na nuksi, hawezi kufanya jambo lolote likaenda kwenye maisha yao. Lakini watu ambao wana maumivu ya miili yao, mgongo, kiuno, miguu inauma, na watu waliopigwa na bumbuazi wakalala kitandani kwa kustroke au kuparalyze, basi tabafur ni dawa nzuri sana. Abalkasim akasema, hakika umenipa jambo jipya sana. Kiukweli sasa nitajivunia na ninafurahi kuwa na urafiki na wewe kwa sababu unanipa faida sana. Ahdali akacheka kisha akasema, vina gharama lakini. Abalkasim akamwambia, najua hilo, naomba unipatie niende mara moja. Ndipo Ahdali akanyoosha mkono wake, vikaja vichupa vitatu hivi ambavyo ndani vina dawa maalum. Mpenzi mfuatiliaji, nikikaliwa sawa nitakuleteni picha zake muzione tabafuri zinavyokuwa, ili kama na wewe unazitaka unaweza kwenda kuzitafuta sehemu ambazo nitakuelekeza. Ni dawa bora na ni muhimu sana. Akanyoosha mkono wake, zikaja kama vichupa vitatu, akamkabidhi, akamwambia, hizi nenda kamtibie nazo, utakaporudi tutazungumza, na mimi nina agenda nataka tupange mimi na wewe. Ndipo Abalkasim akawapigia simu na kuwaambia, sawa, nakuja, niko njiani. Abalkasim alikwenda, alipofika Gongo la Mboto akamkuta yule binti kweli amelala, dokta yuko pale pale anampima, na ujio wake ilikuwa ni surprise kwa baba yake yule binti. Maana yake hawakutaka kabisa aje mtu yoyote mwenye kuombea dua au mwenye kufanya maombi yoyote. Abalkasim akaingia akawasalimia, salamu alaikum. Wakaitikia salamu, wa alaikum salam. Kisha yule mama akasema, karibu Sheikh Abalkasim. Asante, asante sana. Karibu Sheikh, upite. Asante sana. Abalkasim akaingia ndani. Mama akamwambia, Shekhe, mgonjwa wetu ni huyu hapa, Naomba umtazame tafadhali kwa kumfanyia maombi. Baba mtu akauliza, mgonjwa na huyu ni nani? Mke wake akamwambia, mume wangu, niliamua kufanya maamuzi ambayo unajua unayapinga, ningekushirikisha usingekubali. Huyu ni shekhe, ni bingwa wa maradhi kama haya, haswa maradhi yasiyojulikana hospitalini. Yaani mahospitalini mambo yamewashinda, basi anapokuja huyu mara nyingi wanaweza kusaidia. Mzee akasema, unasemaje wewe? Nani alokuambia umwite huyu? Kuna mtu gani bingwa anawezaje kutibia mtu ambaye amepatwa na tatizo ambalo linaonekana liko wazi? Akamwambia, hapana mume wangu, hebu mpe nafasi. Daktari alikuwa yuko pale ambaye anamshughulikia yule mtoto, akamtazama kisha akamwambia, wewe ni shekhe? AbalQasim akasema ndio. Umekuja kufanya maombi? AbalQasim akasema ndio. Mgonjwa huyu amekata moto, hatumuelewi nini kinachoendelea hapa. Nilikuwa nafanya mpango, nimeshapiga simu ambulance ije hapa imchukue nimpeleke hospitali kwangu tukamfanyia vipimo zaidi, maana hapa mimi sio chochote, mgonjwa bado yuko hai, lakini maradhi yanaumwa hatuyaoni na anashindwa kuzinduka. Sasa wewe utamfanyia nini ili anyanyuke? AbalQasim akasema, naomba mniambie asili yake mpaka kufika hapa ilikuwaje? Mama mtu akasema, mwanangu alikuwa ameenda shule, lakini alikuwa amefuatana na mwenzake mmoja. Anasema kwamba alikuwa amenunua karanga anakula njiani. Hasa alipokula karanga ya kwanza, ya pili, ya tatu, anasema akajishika kwenye koo hapa kwenye shingo kama vile karanga imemkaba, akaanza kutoa macho na hapo hapo akadondoka chini. Yule mtoto baada ya kupiga kelele, ndipo akatokea msamaria mwema na gari, wakamwelekeza nyumbani, unapajua wamemleta hapa nyumbani, kwa sababu huyu ni dokta wetu. Ndio tukampigia simu dokta aje kumtazama mtoto wangu. AbalQasim, nisaidie, mtoto niliye naye ni huyu huyu, sina mtoto mwingine, nisaidie tafadhali. AbalQasim akaona aloambiwa na Sheikh Ahdali kumbe yana ukweli. AbalQasim akasema, dokta, umegundua nini kwa maradhi ya huyu mtoto? Dokta akasema, mimi sijagundua chochote, lakini na uhakika nitakapompeleka hospitali tutagundua tu. AbalQasim akacheka kisha akasema, unaamini kwamba mimi naweza nikavumbua tatizo la huyu mtoto na akanyanyuka na akawa mzima? Dokta akasema, sio rahisi, kwa sababu huyu anatakiwa apate vipimo vikubwa tu, na ndio maana nimeita ambulance. AbalQasim akasema, naweza kufanya kitu tafadhali? Baba mtu akamwambia, unataka kufanya nini Sheikh? Mimi nimesema sitaki maombi hapa, huyu mtoto akatibiwa hospitali. AbalQasim akamwambia, naomba nifanye kitu tafadhali. Dokta akamwambia, hebu jaribu tuone nini unataka kufanya. AbalQasim akaitoa dawa ile ambayo inaitwa Taina, akaichukua akampaka yule mtoto chini ya pua yake hapa, nyingine akampaka nyuma ya kichwa chake kwenye kisogo kwa nyuma huku. Alivyompaka dakika moja tu, yule mtoto akapiga chafya kama 7 za mfululizo, kisha akanyanyuka akakaa kitako. Wakaanza kumuuliza maswali, unanijua mimi? Nakujua. Mimi nani? Huyu mama, huyu baba, huyu dokta, huyu simjui. Alipouliza AbalQasim akasema simjui. Wakasema ni kweli, mtoto amepata nafuu. Daktari alishangazwa sana na matibabu ya AbalQasim. Daktari akamwambia, Sheikh, I respect you, nimekukubali sana, lakini naomba jambo moja unisaidie. Jambo gani? Akaambia, hiyo dawa uliyoifanya hapa ni dawa gani hiyo? Mbona dawa kali sana ambapo mimi nimefanya kila ujuzi wangu hapa nimeshindwa kumnyanyua. Hiyo dawa inahusiana na nini? AbalQasim akamwambia, hii inaitwa Taina. Haijalishi maradhi gani mtu anaumwa, iwe ya kihospitali, iwe ya kichawi, iwe ya kijini. Mara nyingi hii dawa huweza kuwasaidia sana watu wengi. Lakini pamoja na kuwa tumemnyanyua hapa amekaa sawa, lakini pia anahitajika dua. Wakasema, dokta akamuuliza, kawaida daktari anapomtibia mtu katika mazingira kama haya lazima atakuwa anajua chanzo cha tatizo la huyo mgonjwa. Hebu niambie, huyu mgonjwa shida yake ni nini? AbalQasim akamwambia, alivamiwa na jini njiani wakati alipokuwa anakula ile karanga. Jini alimwonea husda, akamvaa, ndio akamwangusha, akamweka kitandani kwa muda wote huo. Kwa muda wote huo amemweka chini, na lengo lake lilikuwa ni kumdhuru moja kwa moja. Dokta akasema, kumbe haya mambo ya Uswahili yapo eh? AbalQasim akasema, sana tu, ni watu hawataki kuamini na kuelewa, lakini majini wapo na uchawi pia upo. Mjadala ukawa mrefu sana, lakini mwisho wa siku Baba mtu alimshukuru Sheikh Abalqasim na daktari akamwambia Abalqasim, sasa ninapopata kesi nzito kama hizi za kutaka msaada wa haraka, naomba nichukue namba yako tafadhali, nitakuwa nakupigia ili nitafute namna ya kuweza kumsaidia mgonjwa ambaye atapata shida. Abalqasim akamwambia hakuna tatizo. Wakabadilishana namba za simu, wakampa chake Abalqasim, akageuza na kurudi Kigamboni. Baada ya hapo, yule daktari alipokuja hospitali kwake, simtaji daktari wa hospitali gani kwa sababu kuogopa fitna, lakini aliporudi hospitalini kwake akaanza kuwashawishi wagonjwa wengi ambao wanakuja pale na kesi ngumu zimeshindikana, anawaambia mtafuteni huyu mtu ana dawa zake tatu, atakupeni zitawasaidia sana. Basi watu wakaanza kuzitafuta dawa za Tabafur kwa wingi sana. Abalqasim akajikuta anaongea na Ahdali na dawa anazipata kwa wingi na watu wengi wakasaidiwa. Ndipo moja katika masiku Abalqasim kakaa nyumbani kwake, wakati watu wameshaambiana dawa ya Tabafur, akapata kesi nzito sana. Kesi gani? Tuachane na huku, turudi kwanza kuangalia kwa kina Abrash, napo kuna mambo gani yanaendelea. Naam, upande wa Abrash, kama tulivyotangulia kusikia, Abrash ameambiwa mambo makubwa sana kuhusiana na mke wake Hanjar, na ameambiwa Hanjar ndiye aliyehusika katika mauaji ya kumuua binti Sadania. Lakini Hanjar anaenda bwana Abrash anaenda kupigania utawala urudi kwenye mikono yake ili utawala asipate Tarik, akiamini Tarik atalipiza kisasi. Bwana Abrash aliporudi nyumbani kwa mke wake Hanjar akamwambia, mke wangu, leo nimesikia taarifa ngumu sana kukuhusu. Inasemekana majini wote hapa wanajua, ngome yetu yote hii inajua kwamba wewe ndiye ulihusika na kifo cha Sadania. Mke wangu, naomba uniambie ukweli, ilikuwaje? Hanjar akamwambia, mume wangu, si unaona mambo haya yanaibuka sasa hivi hivi? Siku zote kama kweli mimi nilikuwa tatizo, bi mkubwa Bi Hasnani alikuwa hajui? Kwa nini hakusema? Kwa nini anasema leo? Hasnan ana mpango wake wa siri, ana jambo lake anataka kulifanya, na nakuhakikishia ikiwa utamsikiliza na utakubaliana naye, ujue utaingia kwenye matatizo. Na kuomba sana mume wangu, nisikilize mimi, sijahusika na mauaji ya Sadania wala sijahusika na chochote katika hilo, ila ukitaka kujua mama yako ni nani na anafanya vitu gani, niko tayari kukupa kwa ushahidi na nitakuonyesha mpaka watu wanaoshirikiana nao na kwa nini mama yako anataka kuuza utawala usio kwako. Abrash akamwambia, wewe una kichaa au? Mama yangu anataka kuuza utawala usio kwangu wakati anataka kumpa Tarik, unamaanisha nini? Hanshar akacheka kisha akasema, mama yako hana shida na utawala wa kupata Tarik. Mama yako amenunuliwa, ameuza dola. Dola hii ameiuza kwa falme za kijini nyingine kabisa. Kwa hiyo anaona akimpa Tarik, Tarik atapeleka katika ufalme wa mama yake. Mama yako amechukua madola na mapete na madhahabu mengi na maalmasi kwa ajili ya utawala wa kutengeneza ngome anayoijua mwenyewe. Kwa hiyo ameshachukua hivyo vitu, na waliotoa ni familia ya kina Tarik, ambapo ni familia ya marehemu mke wako Sadania. Baba yake mzee Malik ndiye aliyetoa mapesa, anaitaka kuichukua hii ngome, lakini mama yako anatumia hekima kumtawalisha Tarik ili baadaye iwe ni rahisi kumshawishi Tarik kuupeleka ngome kwa babu yake. Hicho ndicho ninachokueleza na ushahidi ninao. Abrash alichanganyikiwa sana kusikia maelezo yale. Akamwambia, una uhakika, unao ushahidi wa kuweza kumtia hatiani mama yangu? Hanshara akamwambia, nina uhakika 100%, siwezi kukurupuka tu kusema hivi, na kama unahitaji nipe siku mbili kukusanyia ushahidi mzuri sana, halafu utamjua mama yako ni nani. Ndio maana mimi nilivyokuwa natakiwa kutayarishwa jinsi nilikubali, lakini pia mimi nina mtoto wako mtarajiwa, ujue huyo mtoto ndo anaotakiwa kurithi utawala wako, na wala sio Tarik wala sio huyo Jinsu. Hata Jinsu sasa Sikubaliani naye aweze kutawala. Abrash akasema, sawa, ngoja nitoke kidogo, nakupa hizo siku mbili na kwenda kuonana na mtu mmoja nizungumze naye, kisha nitarudi kwako. Baada ya siku mbili utaniambia mpango wa mama, unipe ushahidi ili tuweze kukamata. Lakini baba yangu mzee Zenu anajua chochote? Hanshar akasema, baba yako ajue nini bana? Baba yako yupo yupo tu pale, hana lolote. Mpango mzima upo kwa Hasnani. Hasnani ndiyo kiumbe hatari kwa sasa kwa hizi ngome kuliko yoyote unayemjua wewe. Abrash akasema, subiri, tutajua ukweli. Abrash akatoka na kuelekea sehemu ambayo wanakutana na Sariu wanapotaka kupata taarifa za mtoto wa Kijinsun. Alipokutana naye Sariu akamwambia, vipi, ulifanya kama nilivyokuelekeza? Sariu akasema, ndiyo boss, kila kitu kiko sawa, mtoto amepata tambiko la kutosha na yuko sehemu salama ulionielekeza. Abrash akamwambia, je, nikitaka kumwona njia ni rahisi za kufikika huko? Sariu akamwambia, unaweza ukafika, lakini acha nikutengenezee njia za kufika kwa usalama vizuri zaidi. Akamwambia, sawa, mtoto anajulikana kwa jina gani huko unapomwita? Anasema, tunamwita Jinsu tu, au ulitaka vipi? Abrash akamwambia, sawa, sio mbaya. Mama yake je, umefanikiwa kumpata? Sariu anasema, bado bado nipo kwenye uchunguzi, mama yake sijampata. Abrash akamwambia, Sariu, unajua huyu mtoto tukimlea vizuri na akafika katika umri tunaotaka stahiki, unajua sisi tutakuwa ni tishio kubwa sana. Leo nimeyapata mengine mapya, nimeona kila mmoja katika dola yetu ana mpango wake wa ziada. Nimegundua vitu tofauti. Sariu akamwambia, boss, mpango gani tena huo wa ziada uliogundua? Akasema, unajua nimegundua mama yangu mzazi Bi Hasnan anataka kuuza dola yetu katika kabila la Kisubiani. Eti anamuuzia nani? Malik. Malik babu yake na Tarek ndiye anataka kumuuzia. Nini tena hii inafanyika? Sariu alistuka sana, akasema, lakini kama hilo halitoshi, Abrash akamwambia, kama hilo halitoshi, nimegundua pia tatizo kwa mke wangu Bi Hanshar. Tatizo gani tena bosi? Hanshar naye anaonekana na mchezo wake wa ziada, kuna kitu kinaendelea, na Hanshar nimeambiwa ndiye aliyehusika na kifo cha Sadania. Kwa hiyo hata sijui mimi nifanye nini, najikuta nimechanganyikiwa tu. Kwa hivyo na sisi lazima tuwe na mpango wetu wa kando kuhusiana na Jinsun, ili hawa wote watakapochafua, Jinsun atakuwa na nguvu, kwa sababu mataifa mengi yatamuunga mkono. Kumbuka tulitakiwa tumtafute Jinsun ndo atawale, awe na nguvu za aina mbili. Kwa Jinsun tukimfanyia matambiko ya kijini ya kisawasawa na nguvu ya kingurumbili aliyonayo, Jinsun atatusaidia sana katika ukombozi na sisi tutakuwa salama. Jitahidi unamweka sehemu nzuri. Sariu akasema, nimekuelewa bosi, kwa hilo usio na wasiwasi, Jinsun yuko salama kabisa. Ndipo wakaagana Sariu na Abrash. Abrash akarudi kwenye ngome na Sariu akarudi mahala pake. Sariu alipokuwa anakaa, kumbuka Sariu yuko ujinini tu, anakaa muda wote, akajifikiria, akaanza kuwaza, akasema, ala, kwa hiyo kumbe Jinsun akipata nguvu kuna utawala utapatikana eh? Nani asiyetaka kutawala sasa? Hebu tuone kati ya mimi, Abrash, Hanshar, Hasnan, nani atakuwa kidedea katika hili? Hii picha natakiwa niicheze vizuri. Sariu naye akawa na mpango wake wa kando kuhusiana na mambo ya uongozi. Siku zilikwenda, masaa yalikatika, miezi ilikatika. Moja katika masiku ikatokezea kwa upande wa kina Shukairia. Sasa tuangalie kwa upande wa kina Shukairia. Shukairia na baba yake Adali wana mpango wao wa kando, wanataka kwenda katika kambi ya wale wahusika ili waende kuchukua mali zilizopo katika kambi ya kina Samsam, ili waweze kuchukua mali na dhahabu zilizoko Baharini. Majini mambo wanaowaza ni uongozi pamoja na kujikusanyia mali. Hata jini awe mwema vipi, lakini mwisho wa siku atarudi tu kwenye asili yake. Ni kama anachokifanya hapa Bwana Ahdali, anataka kurudi kwenye asili yake. Ahdali akamwambia Shukairia, mwanangu, tunafanyaje sasa kuweza kuvamia katika ile ngome? Shukairia akamwambia, ulisema unakwenda kuzungumza na AbalQasim, nilidhani labda unamshirikisha katika hili. Ahdali akasema, hapana, AbalQasim ni ngurumbili yule, ni binadamu, anawezekana kabisa akatugeuka katika hili au asiweze kuifanya mchezo wetu tunataka kuufanya. Ni jambo la hatari sana. Hii tutaifanya mimi na wewe. Shukairi akasema, basi njia pekee ya kuweza kufanikiwa ni moja tu. Akamuuliza, ipi hiyo? Akasema, wale jamaa Samsam wanamuhitaji sana huyu Sanura. Unaonaje tukawapelekea Sanura, tukawapa masharti watugaie tunachokitaka? Ahdali akasema, tatizo sasa Sanura anajulikana yuko hapa na mimi ndo nimemuhifadhi. Ikitokezea Sanura amechukuliwa, tutawajibu nini familia yake? Shukairi akasema, hatumpeleki Sanura moja kwa moja, tunawapelekea kwa muda, watakuwa naye. Alafu kumbuka, hawatomtaka Sanura tu, watamtaka na mtoto wake Jinson, ambao sisi hatujui yuko wapi. Sanura bila Jinson hawezi kuwa msaada wote kule, na hapo ndipo tutawaambia wakitaka tuwapelekee Jinson wamrudishe Sanura, na watakapomrudisha Sanura kwetu, manake hawampati Jinson, Sanura hawampati na mali tumechukua. Au unaonaje baba yangu? Mzee Ahdali akasema, mwanangu, mara zote umekuwa unawaza kwa haki, unawaza kwa akili kubwa sana, lakini sasa huu mchezo unahitaji akili nyingi sana. Tukivamia tu kwenda nao hivi hivi, unaweza ukaleta shida nyingine kubwa sana. Kwa hiyo lini utampeleka Sanura? Akasema, hapana, nitaenda mimi kwanza, nitazungumza nao, nitakubaliana nao, wakishanikabidhi mzigo ndo nitakuja kumchukua Sanura bila ya kujua kama nampeleka huko. Hili suala naomba tulifanye kwa makini baba yangu. Ahdali akamwambia, kila la kheri mwanangu, na kuombea dua mpango ufanikiwe. Tukijikusanyia mali, hata itakapokuja vita ya majini wa nchi kavu na majini wa baharini pamoja na angani, sisi tutakuwa tuna ufalme. Ni muda sasa wa kutengeneza kambi yetu. Naam, huo ndio mpango ulikuwa Bwana Ahdali pamoja na binti yake Shukairia. Tukirudi kwa upande wa AbalQasim, AbalQasim alipokea kesi nzito sana. Kesi aliyopokea, kuna watu fulani walikuja ofisini kwake, walikuwa ni watu watatu, wawili wanawake, mmoja mwanaume. Wakamwambia, Sheikh AbalQasim, tumekuja, tuna shida katika familia yetu. AbalQasim akauliza, ni shida gani hiyo? Wakamwambia, tuna binti yangu ambaye ameolewa ni mwaka sasa. Ile siku aliyoolewa hajakutana na mume wake mpaka leo. Yaani usiku wake ule wa ndoa, mwanangu akapata maradhi ya kulala kitandani, hajulikani chizi sio chizi, hajulikani mwenye maradhi, mwenye kuparalyze sio kuparalyze, yani hawezi chochote, huwezi amini. Sehemu zake za siri zimefunga, yani kama zimeshonwa, mume hawezi kufanya chochote. Mwanangu amelala tu kitandani, hana cha kufanya, anapiga makelele na anaugulia maumivu makali sana. Ni mwaka sasa, tumehangaika sana. Fikiria shekhe, ameolewa mwaka mzima, mume wake hajaona ndani, na sisi kazi yetu ni kuuguza tu. Kwa shekhe, nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba msaada wako ukamsaidie mwanangu. AbalQasim akamwambia, sawa, yuko wapi we binti yako? Wakasema, yuko nyumbani, na nyumbani kwetu ni mkoani, sio hapa Dar es Salaam. Lakini nimekuja baada ya kupata taarifa zako kwamba wewe ni hodari na unasaidia watu wengi sana. Kwa naomba shekhe, kwa hisani yako ukamsaidie binti yangu. AbalQasim akamuuliza, umesema yuko mkoani, ni mkoa gani huo? Mama yake akasema, kwa sasa hivi yuko Tabora, anakaa Tabora.
Tabora mjini pale pale ndipo alipo, lakini tumemhamishia kwa bibi yake ambapo panaitwa Mabama, pale pale Tabora ndiko anakopatikana. Naomba shekhe, kwa hisani yako tutagharamia safari yote, kila unachotaka tutakupa, lakini tu mwanangu aweze kupona. Abalqasim akamwambia, sawa, ngoja nifikirie, halafu nitakupeni jibu. Wakamwambia sawa, lakini shekhe, sisi tumekuja hapa Dar es Salaam, tumefikia hoteli, kwa tunatarajia utatupa jibu mapema ili kupunguza gharama za hoteli. Abalqasim akamwambia, jibu lenu litachukua kama siku 3 mpaka 4, niangalie kazi imekaaje, nione nini kinamsumbua kabla sijaenda huko. Je, nitaweza kupambana nayo au sitoweza? Kwa hiyo itachukua kama siku 3 au 4 hivi. Sasa nyinyi kama mtaona mnachelewa sana, mnaweza mkatangulia, mimi nitakuja, au kama mtanisubiri hakuna tatizo. Wakamwambia, tutakusubiri shekhe, lengo letu tunataka binti yetu aweze kupata nafuu na apone kabisa. Abalqasim akamwambia hakuna tatizo. Mara baada tu ya kuzungumza jambo lile baina ya Abalqasim na yule mama, ndipo na wale watu, ndipo wale watu wakaondoka kurudi hotelini kwao. Walipotoka wakapishana na mtu mlangoni, mwingine anakuja kwa Abalqasim. Yule mtu alipokuja alikuwa ni mwanamume aliyependeza sana, kavaa suti yenye kuvutia sana. Akamsalimia Abalqasim akamwambia, habari yako ndugu? Abalqasim akamwambia, ni nzuri bwana, karibu. Yule bwana akasema, asante, nimekaribia. Abalqasim akamwambia, nikusaidie nini? Yule bwana akamwambia, mimi naitwa Sultan Kash. Sultan Kash? Jina hili Abalqasim kama likamgusa kidogo, akasema Sultan Kash, yes, ehe, nikusaidie nini? Akasema, umeiona hii timu iliyotoka hapa? Akamwambia ndio. Usiwasaidie tafadhali, na unatakiwa useme kiasi gani cha pesa unataka. Sisi ndo tuliotumwa kuzuia na kuleta matatizo kwa huyo binti anayeumwa, na aliyetutuma ametuahidi vitu vikubwa sana, ni bosi wetu. Tafadhali achana na hiyo kazi. Abalqasim akamwambia haiwezekani, wewe ni nani hata uniambie hivyo? Yule akamwambia kama haiwezekani, wewe na yule binti na hawa wote mnakuwa marehemu ndani ya usiku mmoja. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kuendelea kusubscribe katika channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa Abalqasim Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa mwanafamilia wa Abalqasim Online TV. Mwezi wa 12 tunafanya dua kubwa ya kufunga na kufungua mwaka. Sitamani hiyo dua watu waikose. Utaratibu wake, endelea tu kufuatilia vipindi vyetu, utapata utaratibu ukoje. Kwa wale wanataka kuwasiliana na sisi, namba za simu ni hizo hapo: 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hizo ndio namba ambazo tunaweza tukawasiliana wakati wowote ule. Mwezi wa 12, save the date, tarehe 31. Kwa sasa chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako ili tuweze kufanya dua. Mwenyezi Mungu akatufungulie mipango yetu insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan. Nashtaki dhofu lhali bi amradhi wa fuqdan. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe sahlan, ukamjalie na faraja kila wakati abadan. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Wenye kutaka watoto wajalie akithari, waondoshe majuto, waweni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Wenye kutaka wachumba wajalie Rabbana, bila kufukiza vumba. Takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke.
Na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kazi basi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, kampandishe na hadhi yake na heshima aipate. Takabali ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote anayetaka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, ikampalie na pumzi akauke cha ukuni. Takabali ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wakijikwaa vidole wasisimame maisha, wakutane na mishara ya moto ziwezao zimekwisha, na chakula wasikile kwa dhoruba ya kuwatwisha. Takabali ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wanaoturoga kama wako jirani na sisi wahamie mashambani, kama wako mashambani wakimbilie mwituni, kama wako mwituni wakajitose motoni. Takabali ya Mannani, iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wasalamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kunywa maji yako, mengine jimwagie mwagie kidogo mwilini mwako. Tukutane tarehe 31 katika dua kubwa, lakini kila siku mtakuwa mnapata kisa hiki cha Ukipendwa na Jini. Jiandae na haya maelezo zaidi yafuatilie katika darasa zangu za live, tutawaambia kila kitu. Asantum, jazakumullahu khaira.